Wasihi ndugu zangu wamiliki wa vyombo vya usafirishaji, hapa madereva wameongea, lakini walikuwa wanaongea kwa hofu na wana wasiwasi na ajira zao. Niombe sana isitokee mfanyakazi yoyote aliyeshiriki katika kikao hiki akanyanyaswa kwa namna yoyote ile. Wameitwa na serikali ili watoe mawazo yao. Kwa hiyo kama ni makosa, kama ni hukumu, ije kwenye upande wa serikali na sio kwa madereva ambao wamekaribishwa kwenye kikao ili wazungumze changamoto zao. Sasa katika hoja ambazo wamezisema, wamezungumzia swala la watu kukaa mpaka miaka miwili hawajalipwa mishahara. Hilo ni jambo ambalo yani ni katika hata akili ya kawaida ni jambo ambalo yani unaona kama ni kitu ambacho ni nadharia, lakini wamesema, kwa hiyo ina maana lipo, kwa sababu kama lisingekuwepo asingesema, lakini ni jambo ambalo halikubaliki. Na katika hili mimi namwagiza kamishna wa kazi kesho akamkie kwenye hizo kampuni ambazo zimekaa miaka miwili hawajalipa mishahara, wakafanye kaguzi. Niwasihi sana waajiri ambao hawajatoa mikataba kwa watumishi wao waendelee kufanya hivyo, na tutakapokuwa tunafanya ukaguzi, mnafahamu wakati wa ukaguzi utakapokutwa wamekiuka taratibu, zile hatua zinazopaswa kuchukuliwa basi zitachukuliwa. Lakini nimeona pia kuna haja ya kuwa na mfumo endelevu wa kutoa elimu ili upande wa madereva wafahamu vizuri haki zao, wajibu wao.
Tumeendelea kufanya mabadiliko. Nyote ni mashahidi. Ilikuwa gari ikitoka Dar es Salaam kwenda Zambia inasimama karibuni mezani 5-6. Leo hii gari ya mafuta inasimama kwenye vituo viwili tu vya meza, vitatu vya mezani. Na tunaenda, nafikiri wiki hiyo inayokuja tutafuta vyote, itabaki kimoja tu, hasa kwa magari ya mafuta. Kwa sababu kila tunalofanya tunataka kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam na nchi yetu inakuwa hasa kwenye sekta ya usafirishaji. Kwenye container, transit container, sasa hivi tunafanya hivyo hivyo vituo vitatu. Sababu mzigo ukifungwa kwenye container hakuna jinsi ambayo utaongeza uzito. Wai kila pahala uweze kupima. Kwa vile hili tunaenda kulifanya na tunakusanya data kila siku, tunakusanya data za mwezi mmoja na nusu, tunaenda kufanya maamuzi. Na maamuzi makubwa ni kutoa vituo vyote. Ili mtu akiondoka hapa asubuhi, ikifika pengine siku ya pili aweko Tunduma mapema zaidi. Hii itatusaidia sana kwenye kupeleka bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja. Jambo jingine ambalo limenifurahisha kabisa kabisa na nitalikumbuka. Sikujua kama mimi naongoza mzimu wa LATRA. Sikujua. Nimefurahi sana na umenisaidia sana. Wanasema una mzimu huu, mzimu huu ni sahihi na una sababu ya msingi kwa nini uliita mzimu. LATRA kuna matatizo na hivi karibuni tutafanya mabadiliko ili tuongeze ufanisi. Katika hili mwanasheria alizungumza kwamba kila pahala mnasimamishwa vituo vituo. Hai make sense kwamba pahala kwamba hakuna abiria halafu unapita. Unapoteza wakati tu. Na haya ni mambo madogo ambayo yanaweza kufanyika. Wala huhitaji kubadilisha sheria, wala huhitaji kubadilisha kanuni, ni mtu tu kutoa mwongozo.
Sisi tunaambiwa tena leo tuende tukajiunge na LATRA. LATRA tunajiunga wao kama nani kwetu sisi madereva ndani ya nchi hii? LATRA wamekuwa ni kandamizi, wanatuumiza, wanatambua kabisa mishahara sisi hatuna ndani ya nchi hii. Na wakati walikuwa SUMATRA walisimamia wakasema kwamba tutatoa mikataba kwa kupitia leseni za usafirishaji. Tajiri aje na mkataba tumpe leseni, lakini imekuja kuwa ni hadithi. Watu wanakwenda na mikataba ya marehemu, picha za marehemu, watu wanapewa leseni za usafirishaji, dereva apelekwi pale.